Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Nkolo.
Basi bila kukawia, tunataka tuanze ibada ya leo.
Sako umela tolingi tobanda mayangani ya lelo.
Na mbele ya kwanza ibada ya leo, hata tumtukuze, tuombe Mungu.
Avant tobanda, il faut tobondela.
Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Nzambe, merci mpo na yo oza Nzambe.
Na hata mwanadamu angefanya namna gani,
Ata moto asalaki bongo,
na hata shetani angelifanya namna gani,
ata Satan alingaki asala ndenge nini,
wewe utabaki kuwa ni Mungu.
yo okotikala kaka Nzambe.
Na ndiyo maana tunakuabudu, na ndiyo maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lako.
Yango wana tozokumisa yo, yango wana toza esika oyo mpona kokumisa nkombo na yo.
Tunaamini ya kwamba wewe ni mfalme, mfalme wa falme, ambaye ulimiliki ulimwengu na unaendelea kumiliki dunia yote mzima.
Toza na kondima yo oza roi, oza roi des rois oyo okokonza mokili mpe ozokonza yango.
Asante kwa sababu yeyote atakayeweza kukuangalia wewe
Tokumisi yo mpona mutu nyonso ya kotala yo akozwa lobiko
atapata uponyaji na atapata ufufuko, na wala hatakufa kamwe,
mpe akozwa liseko. Ya solo akokufa te,
bali ataishi milele na milele.
sikoyo akoumela libela na libela.
Ni kupitia jina lako Yesu Kristo.
Na kombo na yo Yesu Kristu,
Basi kwa siku hii ya leo tunaomba
na mokolo ya lelo tosengi, tobondeli ozala elongo na biso, liloba na yo ya bomoi opambola
uweze kuwa pamoja nasi. Maneno yako ya uzima uyabariki, ili kila mmoja ambaye atakayeweza kusikia maneno yako
mpona mutu nyonso ya koyoka liloba oyo
mahali popote atakapoweza kuwa,
na esika nyonso,
katika nchi yoyote anapoishi,
na mboka nyonso oyo azali,
aone ya kwamba upendo wako ni ule ule,
amona bolingo na yo eza kaka ndenge moko,
naone ya kwamba wewe hubadiliki.
amona mpe yo ozobongwama te.
Iwapo sisi tunaweza kubadilika,
Ata bongo biso tokoki kobongwama, me yo oza kaka bongo,
lakini wewe ni yule yule jana, leo na hata milele.
oza kaka lelo, lobi, libela na libela.
Kupitia jina lako tunaomba hivyo.
Na kombo na yo Yesu Kristu, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jina Yesu,
Po Satan abangaki kombo na Yesu,
jina ambalo linafufua,
po kombo oyo esekwisaka,
jina ambalo linaponya.
kombo oyo ebikisaka.
Akaona kwamba hapa kumekuja mfalme mpya,
Amonaki awa paye mokonzi ya sika.
basi akasema ni lazima nifanye mbinu za kumkimbiza.
Sikoyo alobi fo nasala nyonso mpona nakimisa ye.
Vita alianza Yesu Kristo angali tumboni mwa mama,
Satan abandaki bitumba, Yesu aza nano abotami nano te.
hadi alikomaa, hadi alifikisha miaka 30.
Na ndenge akoliki na akokisi mbula 30,
Aliendelea kupigana vita
akobaki kaka kobunda
hadi mwisho, dakika ya mwisho.
ti na ntango ya suka.
Na mpaka leo alituachia mamlaka ya kuendelea kupigana na shetani.
Ti lelo Nkolo atikili biso bokonzi ya kobunda na Satan.
Hatutachoka hata afike kusema kwamba tutaingia ni mtu mmoja, tutaingia hivyo hivyo,
Yango wana tokolemba te soki bakoloba ta église ekokota mutu moko, tokokota kaka mpona kokumisa ye, mpe tokokoma kokumisa Nkolo.
na tutaendelea kumtukuza Mungu. Basi huu ni mwezi wa pili,
Oyo eza sanza mibale,
unakaribia mwisho.
sikoyo tokomi na suka.
Na mwezi huu wa pili huwa ni mwezi ambao unaupenda zaidi,
Na sanza ya mibale eza sanza oyo nalingaka yango mingi,
kwa sababu ni mwezi ambao nimezaliwa ndani.
eza sanza oyo nabotami na kati.
Nilipozaliwa tarehe 13 ya mwezi wa pili,
Nabotamaki na le 13 ya sanza mibale, yango wana eza sanza oyo nalingaka yango.
ni mwezi ambao naupenda sana. Na naupenda, naona kwamba watu wengi, tena wengi zaidi ambao ni marafiki nao, wanaeneza miaka mwezi wa pili.
Mpe namoni bato mingi oyo baza bakamarade na ngai bakokisaka mbula kaka na sanza oyo.
Na mwezi huu naona kwamba ni mwezi Nimebarikiwa kwangu mimi zaidi,
Na sanza oyo ezalaka sanza oyo ngai napamwamaki mingi.
kwa sababu ni wakati ambapo nimeweza kuanza kumpokea Bwana kama Yesu kama Bwana Mwokozi wangu.
Eza sanza oyo nayambaki Yesu kozala mokonzi mpe mobikisi na nga.
Ni mwezi ambao upendo wangu ulikamilika kabisa pamoja na Yesu Kristo.
Eza sanza oyo nde bolingo na ngai ekendaki ndenge moko na Yesu.
Kweli nilikuwa Mkristo wa kawaida wa hivyo hivyo,
Ya solo nazalaki mondimi kaka ya bongo bongo,
na niliweza kufuata ubatizo,
mpe nazwaki libatisi.
lakini wakati nimebatizwa watu wakasema kanisani, wakasema hapana,
Me ere nalingaki nazwa libatisi, bato na eglize balobi te, ye nano te, azosaka, azobeta bamiziki ebele, azotika mabina te.
huyu hajakamilika, angali anacheza muziki sana. Nikaacha. Nikapata bahati yangu ya pili,
Nazwi lisusu deuxième fois,
nikamgeukia Yesu Kristo
na balukili ye, na ye Yesu.
na nikasema mara hiyo hii mara ya mwisho kabisa, Yesu Kristo,
Nalobi oyo nde eza mbala ya suka Yesu, na ye epai na yo,
nakuja kwako, nahitaji kabisa unioshe
nalingi osokola nga
dhambi ya kucheza zaidi,
oyo masumu ya kobina miziki, longola yango epai na nga.
uiondoe kwangu. Michezo ya kidunia uiondoe kwangu.
Oyo ba mabina ya mokili, longola epai na nga.
Na kweli mwezi huu wa pili
Ya solo na sanza ya mibale nakitaki makasi,
nikanyenyekea zaidi, kwa sababu nilijua kwamba wakati wa Pasaka unakaribia,
mpo nayebaki ere ya Pake elingi ekota, bakopesaka libatisi.
nitabatizwa. Nikajifanya mtakatifu zaidi.
Nasalaki nakomi mosantu.
Kweli kabisa nikafanya mtakatifu zaidi.
Ya solo nakomaki mosantu.
Hata ungenigusa jichoni hiyo wakati singelikujibu,
Ata olingaki otianga mosapi na liso, nalingaki napesa réponse te,
kwa sababu nilijua ninaye mtafuta ni nani.
mpo nayebaki oyo nazoluka aza nani.
Yesu akanipenda.
Yesu mpe alingaki nga.
Upendo wetu ukaanza mwezi wa pili.
Bolingo na biso ebandaki na deuxième mois.
Ilipofika mwezi wa 4,
Ele ekomaki na sanza ya mine,
basi wakasimama kanisani wakauliza,
bapaka lingomba batelemi na eglise batuni:
sasa mnajua huyu ndugu mmeona namna gani matendo yake,
sikoyo ndeko oyo bomoni ndenge nini bizaleli na ye,
anastahili kubatizwa?
abongi azwa libatisi?
Wakristo wakasema kanisani mara hiyo ndio.
Bandimi nyonso na eglise bagangi balobi: oh, na turu oyo il faut azwa batisi.
Na mimi nikasikia nikaruka ruka kabisa,
Nga mpe natondi na esengo mpe napumbwe na eglise,
sababu nimejua nimeshinda dhambi
mpo nayebaki na ganye masumu oyo masumu ezali kokanga ngai, na ganye yango.
ambayo ilikuwa inanifunga zaidi. Sasa siku ya leo neno la Mungu tutaongelea
Sikoyo mokolo ya lelo liloba oyo tokosolola
linasema hivi: je, wanipenda?
etuni mutuna eza olingi nga?
Swali ni kwako, je, wanipenda?
Mutuna eza epai na yo, ya solo olingi nga? Haleluya.
Na hili swali limekuja kwangu,
Mpe mutuna oyo eye epai na nga,
je, wanipenda?
ya solo olingi nga?
Nikasema ndiyo, Yesu Kristo nakupenda.
Mpe nalobaki na Yesu, ya solo Yesu nalingi yo.
Sasa sijui wewe ulipompokea Yesu Kristo ujisikia namna gani?
Nayebi te yo ere oyambaki Yesu Kristo oyokaki ndenge nini?
Haukusikia upendo wake kwako kabisa kama ni mwingi,
Oyokaki te bolingo na ye epai na yo eza ya mingi?
au uliokoka tu kwa kusukumwa?
Ou bien oyambaki Yesu mpona batindiki yo?
Nataka kama uliokoka kwa kusukumwa,
Soki oyambaki Yesu mpona batindiki yo,
ugeuke tena umwambie Mungu,
baluka yebisa Nzambe:
Mungu, sijaokoka kwa sababu nimesukumwa.
Nzambe, nayambi nano yo te mpona batindiki ngai.
Kwa sababu ungali na mashaka rohoni mwako,
Mpona na kati na yo oza nano na koyimayima,
na kwa kuingia kwako unasukumwa tu.
mpe na kokɔta na eglize bazotindika yo kaka.
Sasa huo sio Ukristo.
Wana eza bondimi te.
Na hapa unajidanganya kwamba umeokoka. Haujaokoka ikiwa ungali unasukumwa.
Wana mpe ozomikosa oyo yo na nga na si na bongwami te, obongwami te mpo bazotindika yo.
Wokovu ndio wokovu,
Lobiko
ni kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wako,
eza kotosa mpe koyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi.
na wewe mwenyewe umkubalie, umwambie kwamba nakupenda.
Yo mpe ondima ya solo Yesu nalingi yo.
Katika ndoa tunajua hivyo.
Na kati ya libala toyebi
Unaolewa na mwanamume ambaye unampenda.
obalaka mobali oyo olingi.
Wale ambao wameoana wanajua hiyo.
Baoyo babalani bayebi yango.
Swali la kwanza anakuuliza mume, anakuuliza, je, unanipenda?
Ya liboso mobali Yo olingi nga?
na anasubiri jibu kutoka kwako.
Mpe azeli eyano kouta epe na yo.
Akiona hukumjibu,
Soki amoni yo oyanoli te,
atarudilia tena na kuuliza, je, unanipenda?
mpe akozongela atuni yo olingi nga?
Sababu sijasikia sauti yako.
Mpona nayoki nano mongongo na yo te.
Na labda utazunguka zunguka, unazunguka zunguka, unazunguka zunguka, ungaza kufikiri.
Heure moko baluki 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 baluki, ozo nano okokanisa.
Lakini kama unapenda, kuna wale wanasema kwamba sitakujibu leo.
Mais heure olingi, bamosusu balobi nakopesa yo eyano lelo te.
Hao ni wamama wala ni yani wasichana wa akili.
Wana eza bamama oyo mpe bajeunes oyo baza na mayele.
Anasema ngali nitafikiri,
Ayebisi mobali nakopesa yo réponse, il faut na kanisa nano, nakopesa yo réponse après.
ndiyo nitakupa jibu. Na ni hivyo.
Eza bongo.
Lakini tayari ndani mwake
Mais na kati na
anajisikia tayari kwamba anapenda.
ye miyoki ya solo, ngai nasi nalingi mutu oyo
Anasema huyu kabisa naishaona kwamba anapenda.
ya solo, oyo nasi namoni motema na ngai nalingi ye.
Ile ya kwenda sasa nyumbani kwenda kuambia wazazi wala marafiki,
Oyo kokende na ndako koyebisa baboti ubie bacamarade,
inakuwa tu kwanza kuwasikiliza, asikie watasema nini.
ekomi kaka koyebisa bango, ayoka bakoyebisa ye nini,
Asikie kama watamwambia kwamba hapana wala kwamba ndiyo.
ayoka soki bakoyebisa ye mutu wana te ubie yo ya solo.
Na anapoambiwa kwamba ndiyo, na yeye mwenyewe anajisikia kwamba anafurahi zaidi.
Soki bakoyebisa ye oui, ye mpe akoyoka asepeli makasi.
Ndipo atakuja kukupatia jibu.
Yango wana akoya kopesa yo réponse.
Kuna yule atakupatia jibu kwa kuandika barua.
Heure mosusu akotindela yo mokanda.
Hivi kuna kwa message, ma telefone.
Awa tokomi na bamessage na kati ya telefone.
Sisi zamani wakati tulitongoza hatukuwa na masimu.
Heure biso tobalaki tozalaki na batelefone te.
Tulikuwa tunaandika barua kabisa, unaiweka vizuri sana.
Okomi mokanda na bafleurs ebele na kati,
Na unapangilia maneno ambayo utaweka pale.
okomi maloba oyo ya sukali,
Haya maneno ya mapenzi yanaanza hivi
makambo oyo ya bolingo ebandaka bongo mpe na kosilisa boye.
na nitamalizia hivi. Na ni hivyo ndivyo tulifanya sisi zamani.
Yango wana biso na kala tobalaki.
Sasa nyinyi hii wakati tulishakuwa ni wakati wa sijui tunasema kwamba ni wa teknolojia.
Lelo tokomi na ère ya technologie,
Kila kitu kinakuja tu ni kwa haraka sana.
eloko nyonso ezoya mbangu mbangu.
Anakuandikia na message, anaweka smile.
Akomi na kati ya message ya tismai,
Unasema huyu kabisa naona kwamba leo hafurahi. Wala kama anafurahi unaona kwamba huyu anafurahi.
okomona moto atindeli yo message, soki aza na esengo omoni yango aza na esengo, soki aza na esengo te okomona aza na esengo te.
Na mambo mengine zaidi, nafikiri wao mbalimbali wa vijana sana wanajua mambo kama haya.
Ba oyo baza nano bajeunes bayebi bamakambo ebele sikoyo.
Sisi tulishazeeka zaidi, teknolojia inatushinda zaidi.
Biso tosi tokoli na biso technologie tozokoka yango te.
Lakini hawa wangali wasichana wanajua mambo mengi.
Mais baoyo nano baza bajeunes bayebi bamakambo ebele.
Hivyo ndivyo mapenzi inakuja.
Yango nde bolingo ya kaka bongo.
Kwa kuulizwa, je, unanipenda?
Atuni yo olingi nga?
Basi acha tusome neno la Mungu.
Yango wana totanga liloba ya Nzambe,
Tufungue vitabu vyetu.
Totala balivre na biso,
Tuangalie Yohana 21
totala Jean 21
15 hadi 17, tusikie inasema nini.
15 tina 17.
Ya, inasema hivi, tusome.
Ndiyo.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Amen.
Amen. Ndiyo, hili ni swali lilimjia Petro.
Oyo eza mituna eyeli Petro,
Petro mwana wa Yohana,
Pierre mwana Yohane,
ambaye amezotokea katika kijiji kidogo ambacho kinaitwa cha Betania hapo Galilaya.
oyo abotami na Mboka ya moke babengi yango Betania.
Mwana wa mtoto wa mvuvi,
Papa na ye molobi mbisi,
alikuwa anavua samaki.
abandaki koloba mbisi,
Ndio maisha wameishi naye.
nde bomoi oyo akoli na kati.
Alikuwa na ndugu yake wa Andreas.
Ndeko na ye mpe Andreas.
Basi Petro alipatwa na maswali kama haya na huyu Yesu Kristo.
Petro azwi mituna kouta epai ya Yesu.
Na aliweza kumjua Yesu Kristo muda mrefu,
Mpe Petro ayebaki Yesu bambula ebele.
na akawa rafiki yake zaidi.
Mpe Pierre akomaki moninga ya Yesu.
Tunajua habari zake nyingi,
Biso nyonso toyebi Pierre mpe Yesu,
jinsi maisha yake yalikuwa yakitembea.
ndenge bomoi na ye ebandaki kokende,
Leo maisha yake ya chini,
na ndenge bomoi na ye ya se ezalaki.
kesho anasikia kwamba nguvu, anasikia kwamba kabisa Bwana Yesu hata nafasi yote angeenda atamfuata.
Place nyonso oyo ayokaki Yesu akokende, akolanda ye.
Na magumu yote alikuwa anasema kwamba magumu yote atayapata, yuko pamoja na yeye.
Mpe bapasi oyo nyonso Yesu alingaki kozwa, Pierre alobaki akozala na ye.
Lakini wakati ilifika wakati wa Pasaka,
Mais heure ekomaki heure ya Pâques
hapo Getsemane,
na Getsemane,
kwenye mlima wa Mizeituni, alimkana Yesu Kristo.
na ngomba, akanaki Yesu.
Lakini alikuwa amemwambia Yesu Kristo kwamba mimi hata kama wenzetu watakukana,
Pierre ayebisaki Yesu, ata bongo baninga bakowangana yo,
mimi sitakukana.
ngai nakowangana yo te.
Hata wengine wote wakikukana, mimi sitakukana.
Ata bongo baninga nyonso bakowangana yo, ngai nakowangana yo te.
Na ndiyo maana hili swali lilimfikia tena mara ya hapa alipokutana naye sasa, wakati alipofufuka Yesu Kristo, kwa sababu alijua kwamba hapo alimkana
Pierre akutanaki na maloba oyo mpo Yesu ayebaki Pierre awanganaki Yesu.
na akajutia zaidi,
Mpe Pierre alelaki mingi,
kwa sababu Yesu alikutana, alishamwambia tangia zamani kwamba atamkana kabla jogoo haijawika, atamkana mara tatu.
mpo Pierre ayebaki Yesu ayebisaki ye avant soso elela akowangana ye trois fois.
Na ilipomfikia hivyo, kweli alijisikia kwamba anahuzunika sana,
Heure ekomelaki ye bongo, Pierre ayokaki mpasi na motema.
lakini ile roho ya upendo ndani mwake ilikuwa ingali ndani,
Mais motema wana ya bolingo na kati ya Pierre ezalaki.
lakini aliogopa kifo. Ile hofu ya kifo ilimwingia ndani,
Eloko esalaki ye kowangana Yesu, abangaki liwa.
na ndiyo sababu aliogopa, na ndiyo maana alimkana Yesu Kristo.
Nde bongo abangaki nde awanganaki Yesu.
Lakini Yesu upendo wake ulikuwa kwake zaidi, alikuwa anampenda zaidi.
Mais Yesu bolingo na ye ezalaki mingi epai ya Pierre.
Na kweli Petro naye alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anampenda Yesu Kristo zaidi.
Ya solo Pierre mpe ye alingaki Yesu mingi.
Sasa hapa alipokutana naye,
Sikoyo heure akutanaki na Yesu,
walikuwa wanafunzi kama ni 7 hivi.
bazalaki batoma 7.
Tena wakutana na Yesu Kristo hapo Yesu alishafufuka.
Heure bakutanaki na Yesu asi asekwi.
Hapa ni mara ya tatu, neno la Mungu linasema ni mara ya tatu wanakutana na wanafunzi wake.
Wana liloba Nzambe elobi eza trois fois Yesu akutanaki na basali na ye.
Na aliona kwamba walikuwa wanavua hapo samaki.
Amonaki bango bazo pêcher mbisi.
Akajitokezea hapo.
Akuti bango place oyo bazokanga mbisi.
Na akaanza kuota moto, eti alikonga moto.
Mpe avandi pembeni na bango, mpe bavandi pembeni ya moto.
Sitaki nirudilie zaidi hapo.
Na kokota mingi wana te.
Na akawasaidia hata kuvua, wakapata samaki nyingi.
Mpe asalisaki bango koluka mbisi mpe bazwaki mbisi ebele.
Basi akawaambia leteni samaki hapa tuchome. Na alianza, na eti alikuwa ameshafanya hata mikate.
Ayebisi bango boya na mbisi totumba yango.
Huyo ni Yesu Kristo, lakini naye aliboka bread. Kiswahili wanasema kuboka bread. Eti aliboka bread, naye alitengeneza mikate.
Wana eza Yesu Kristu, ye mpe asalaki mapa.
Eti na akakonga moto.
Mpe apelisi moto.
Na akawaambia leteni samaki tuchome.
Mpe ayebisi bango eyaka na mbisi totumba.
Lakini hapa walisha usiku wote mzima hawakupata kitu.
Bango balukaki mbisi butu mobimba bazwaki te.
Lakini aliwaambia tupeni wavu ndani, nao wakapata samaki nyingi.
Mais heure Yesu ayebisi bango bwaka monyama na kati ya mai, mpe bazwaki mbisi ebele.
Na ni hapo walianza kuchoma samaki.
Nde bongo babandaki kotumba mbisi.
Sasa hapa neno la Mungu nasema eti walikuwa wamekaa sasa wanakula.
Liloba Nzambe elobi bavandaki sikoyo bazolia.
Akamgeukia akamwangalia Petro.
Abaluki azotala Pierre,
akamwambia, je, Petro mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa?
atali Pierre, atuni ye: Pierre mwana ya Yohana, olingi nga koleka bango?
Akasema, Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda.
Alobi: mokonzi, oyebi nga nalingaka yo.
Akamwambia, lisha kondoo wangu.
Ayebisi ye: leisa bameme na nga,
Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
leisa bameme na nga.
Yesu hakutosheka.
Yesu atikaki bongo te,
Akamgeukia tena akamuuliza, je, Petro mwana wa Yohana, kweli wanipenda kuliko hawa?
abaluki lisusu atali ye, atuni ye: Pierre, ya solo olingi nga koleka bango?
Akasema, Baba, wajua kama nakupenda.
Alobi: papa na nga, oyebi ya solo nalingaka yo,
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
batela bameme na nga.
Eti alipomgeukia akamwambia mara ya tatu,
Ere abalukili ye mbala ya misato,
Petro akakumbuka.
Petro mbala moko akanisi.
Akakumbuka hapa inakuwa ni vigumu.
Akanisi sikoyo ekomi pasi.
Aha, Yesu Kristo nilimkana mara tatu,
Yesu nawanganaki ye mbala misato,
na ile wakati tena aliniambiaka,
mpe na turu wana ayebisaki mbala misato,
nikamwambia kama nampenda,
nayebisaki ye nalingi yo,
lakini upendo wangu haukuonekana siku ile.
me bolingo na nga jour wana amonaki yango te.
Sasa hivi tena ananiuliza mara ya tatu,
Sikoyo lisusu atuni nga trois fois,
alishaniona, ananijua, roho yangu anaijua.
asi amoni nga, ayebi motema na nga.
Ikambidi kuogopa mara yake, akasema hapa sisemi kitu.
Etindaki ye abanga, sikoyo nakoloba lisusu te.
Akasema basi Baba, Bwana yangu, wewe wajua.
Ayebisi ye: papa, yo oza mokonzi na nga, oyebi.
Sitaki kusema mengi zaidi kwa sababu najua unanijua.
Nakoki koloba mingi te mpo nayebi yo oyebi nga.
Unajua kama nakupenda.
Oyebi nga nalingi yo.
Na hiyo unaijua mwenyewe.
Mpe yo moko oyebi.
Akamwambia Petro mwana wa Yohana, lisha kondoo zangu.
Ayebisi ye: Petro mwana ya Yohana, leisa bameme na nga.
Yesu Kristo alikuwa anampenda sana.
Yesu Kristu alingaki Pierre mingi.
Na kweli alikuwa anampenda sana na alikuwa na uaminifu kwake.
Mpo na bolingo ya Yesu epai ya Pierre, azalaki kondimela ye.
Sasa sijui wewe ulipopatana na Yesu Kristo siku ya kwanza alipokutana na wewe ulimjibu nini?
Nayebi te yo jour ya liboso okutanaki na Yesu opesaki eyano nini?
Sitaki niingilie maisha yako,
Nakoki kokota na bomoi na yo te,
lakini najua ulimwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wako
me nayebi yo oyambaki Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi na yo.
bila kusukumwa na mtu.
Sa mutu kotindika yo.
Alikuwa ni wewe peke yako na Mungu.
Ezalaki yo moko na Nzambe na yo.
Alikuwa ni wewe peke yako na Yesu Kristo.
Ezalaki yo na Yesu na yo.
Na akakuuliza swali hili, ukasema kwamba nakupenda.
Mpe atuni yo motuna, mpe ozongisi nalingi yo.
Akakwambia lisha kondoo zangu.
Mpe ayebisi yo: leisa bameme na nga.
Watu wengine wanasema kwamba huyu Petro naye sijui, anajua kwamba maswali kama haya wanamuuliza. Ingelikuwa mimi sasa ningesema nitashinda, nilikuwa nasema nini?
Bato mosusu balobi: ah, soki ngai ezalaki Pierre, nalingaki na bamituna oyo nalingaki naloba nini?
Na wengine wanasemaga hivi kwamba ewa mimi ningekwepa tu.
Bamosusu balobi: o ngai nalingaki kaka nakima na nga,
Ningekwepa tu, singerudia.
nalingaki nakima na nga sa kozonga.
Na labda na wewe unajisikiaga hivyo kwamba ulimkosea Yesu Kristo vitu vingi sana,
Ntango mosusu yo mpe oyokaka na kati na yo osalaki mbeba ebele,
kwa sababu ulipookoka ulikubali kwamba utamtumikia Yesu Kristo
mpo ere oyambaki Yesu, ondimaki okosalela ye sa koyimayima,
bila unafiki, na ukasema katikati ya kanisa mbele ya watu kwamba mimi sitaangukaga,
mpe na kati ya lingomba olobi: ngai nakokweya te, ngai nakozonga na nsima te.
mimi sitarudiaga nyuma. Na sasa ulipoanguka
Ere okweyaki,
ukakwepa, na hautaki tena kukutana na watu.
okimi, mpe olingi kokutana bato te,
Na unapokutana na Wakristo unaona kwamba watakuuliza tu mambo ya kanisa,
mpo oyebi soki nakutani na bandimi bakotuna ngai mituna eglise.
na kwa hiyo umeona tu kwamba ukimbie tu mbali,
Yango wana omoni ifo nakima na ngai mosika,
na unajisikia aibu kusema tena, utasema namna gani?
mpe omiyoki soni na koloba lisusu nini.
Najua wengi wako hivyo.
Nayebi bato ebele baza bongo.
Wengi walikuwa watumishi wa Mungu,
Bato mingi bazalaki basali ya Nzambe, Bato mingi bazalaki bayembi,
wengi walikuwa waimbaji, Wengi walikuwa wanafanya kazi nyingi kanisani
mingi bazalaki kosala misala ebele na église,
na walikubali kwamba watamtumikia Bwana katika maisha yao yote,
mpe bandimaki bakosalela Nkolo na bomoi na bango nyonso.
lakini leo wameanguka na wanatafuta kujificha.
Me lelo bakwei mpe balingi komibomba.
Lakini nataka nikwambie, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko kazini,
Me nalingi nayebisa yo, soki oza na ndako, soki oza na mosala, na kati ya mosala,
hakuna mahali popote utakimbilia Yesu Kristo,
place moko te okoki kokima Yesu Kristo,
kwa sababu anakujua na anakuona.
mpo ayebi yo mpe azomona yo. Aleluya.
Neno jepesi kwako kufanya
Eloko ya pete mpo na yo kosala,
ni kushuka mbele ya Yesu Kristo,
il faut kokita liboso ya Yesu Kristo,
umwambie Baba, nimekutenda dhambi
oyebisa ye: Nkolo, nasali masumu,
na najua ya kwamba wewe wajua
nayebi yo oyebi yango,
kwamba dhambi zangu ni nyingi zaidi.
mpo masumu na ngai eza ebele.
Kwa hiyo najishusha mbele zako,
Na bongo nakiti liboso na yo,
unipe bahati ya pili,
pesa nga bolingo ya mibale, sokola nga mpo na nazala mosantu.
unioshe ili nitakasike. Mimi nilikosaga bahati ya kwanza,
Ngai nazangaki libatisi ya liboso, na nsima mbala mibale naye kozwa chance mpe nazwi libatisi.
lakini bahati ya pili nikaipokea na nikabatizwa. Na hata kama leo nikianguka,
Me soki lelo nakwei,
najua tu tena nitapata bahati nyingine.
mpe nayebi nakozwa libaku wana ya malamu mpona nazongela Nzambe,
Sina cha kushinda, niko naenda kukimbia na jificha.
nakozela te oyo nakima mpo na mibomba te.
Mungu ni Mungu.
Nzambe aza Nzambe,
Yeye aliumba vyote vilivyomo,
ye asalaki biloko nyonso tozomona,
bahari na samaki, vyote vilivyomo yeye aliumba.
mai, mbisi na biloko nyonso eza na kati ya mai.
Yona alikimbia, alisema kwamba anamkimbia Mungu,
Yonasi akimaki, ayebi akimi Nzambe,
lakini hata amekimbilia tumboni mwa samaki,
ti na kati ya mbisi Nzambe amonaki ye, mpe mbisi esanzaki ye, mpe azongelaki Nzambe.
Mungu alimuona na mwisho walimtapika na akamrudilia Mungu. Sasa na mimi nakuomba leo umrudilie Mungu.
Aleluya. Ngai mpe nasengi yo lelo ozongela Nzambe, tika komibomba.
Acha kujificha. Yesu Kristo anakuuliza, je, wanipenda?
Yesu Kristo atuni yo: ya solo olingi nga?
Na kama kweli umeona kwamba upendo wako umepoa,
Ya solo soki omoni bolingo na yo ekiti,
rudia umuone Mungu.
zonga okutana na Nkolo.
Mwenzenu aliulizwa mara ya tatu
Pierre batuni ye trois fois,
na akamwambia lisha kondoo zangu.
mpe Nkolo ayebisi ye: leisa bameme na nga.
Mara ya kwanza alimuuliza
Mbala liboso atunaki ye,
akamwambia lisha wana kondoo wangu.
ayebisi ye: leisa bameme na nga.
Mara ya pili akasema chunga kondoo zangu.
Mbala ya mibale ayebisi ye: batela bameme na nga.
Na mara ya tatu akamwambia lisha kondoo yangu.
Ya misato ayebisi ye: leisa bameme na nga.
Ni kazi gani hiyo alitaka kumwambia?
Misala nini oyo Nkolo alingaki ayebisa Pierre?
Alitaka kumwambia afanye kazi yake, asimame na aliongoze kazi yake,
Alingaki koyebisa ye atelema mpona akamba misala na ye,
aongoze wanafunzi,
mpe akamba batoma,
aliongoze kanisa.
mpe akamba lingomba.
Petro mwenyewe aliwaonya watumishi wa Mungu wazee kama yeye.
Na Pierre ye moko apesaki toli bapaka lingomba lokola ye.
Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 5
Soki otali 1 Pierre 5,
1 hadi 4,
1 Pierre 5 4,
utaona jinsi Petro mwenyewe aliwaambia wazee wa kanisa kama yeye,
okomona ndenge Pierre ayebisaki bapaka lingomba lokola ye,
akawaonya kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa,
mpe ayebisi bango kosalela Nkolo sa kotindika,
kuitumika kazi ya Mungu kwa hiari.
kosalela Nkolo na bolingo euti na motema.
Nami nataka nikwambie wewe ambaye ni Mkristo,
Ngai mpe nalingi nayebisa yo oyo ozoyoka nga,
tumika kazi ya Mungu kwa hiari
salela Nkolo na motema na yo moko,
bila kutafuta mali ya aibu
sa koluka bozwi oyo ya soni, mpe mutu moko atindika yo te, euta na motema na yo moko.
na bila kusukumwa. Itoke rohoni mwako. Hivyo ndivyo tutatumika.
Yango wana nde tokosalela Nkolo.
Upendo wa Yesu uko pale pale.
Bolingo na Yesu eza kaka esika wana.
Yesu anakupenda.
Yesu alingi yo, Yesu alingi yo, mwana na Nzambe.
Yesu anakupenda. Paulo naye akasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Polo mpe alobi na 1 Corinthiens
13 mstari wa kwanza hadi 3,
13, 1 3.
Anasema kwamba anatuonyesha juu ya upendo.
Azolakisa biso mpona bolingo.
Na anasema kwamba eti nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
Alobi ata bongo nazoloba na baminoko ya bato,
kama sina upendo
soki naza na bolingo te,
nimekuwa shaba.
nakomi lokola kaka ngungulu oyo bazotindika.
Eti nimekuwa shaba iliayo,
Nakomi lokola kaka ngungulu oyo bazotindika kaka na ezolela.
ni upatu uvumao.
Nakomi lokola kaka mopepe moko kaka oyo ezo kaka ezopumbwa.
Na akaendelea kuonyesha kwamba kama hauna upendo ni bure.
Akobaki kolakisa soki oza na bolingo te eza pamba.
Sasa nataka nikwambie,
Sikoyo nalingi nayebisa yo,
usiogope.
kobanga te,
Yesu yuko kwa ajili yako.
Yesu aza mpo na yo.
Petro alipojongelea Yesu Kristo zaidi,
Pierre ere akomaki penepene ya Yesu, ayebaki Yesu mingi.
aliweza kumjua zaidi. Na isitoshe ilimpasha kujua hata siri ya maisha yake.
Na bongo Pierre ayebaki ata secret ya bomoi na ye.
Nataka kwenda kumaliza kabisa.
Nalingi nasilisa
Kumjongelea Yesu Kristo
kopusana pembeni ya Yesu
ilimsaidia Petro kujua hali ya maisha yake,
esalisaki Pierre koyeba bomoi na ye,
na akajua atakufa namna gani.
mpe ayebaki akokufa ndenge nini.
Ukiendelea kusoma hapo Yohana, tulisoma Yohana 21:18 hadi 19,
Soki otangi na Jean 21 ti 18 ti na 19,
utaona jinsi Petro alimuuliza Yesu Kristo.
okomona ndenge Pierre atunaki Yesu.
Na Yesu Kristo jinsi alimjibu akamwambia kwamba eti wewe ulipokuwa kijana
Yesu ayebisi ye ere ozalaki jeune,
ulitembea jinsi utakavyo,
otambolaki ndenge olingaki,
na ulikuwa unajifunga suruali yako, ulikuwa unajifunga mkaba jinsi unataka, na ulikuwa unatembea jinsi utakavyo.
na pantalon na yo bandaki kokanga ba ceinture ndenge yo olingi ne ndenge okei.
Lakini utakapokuwa mzee,
Mais ere okozala paka,
eti utapandisha mikono hivi na watu wengine watakufunga mkanda,
okotombola maboko na yo likolo, bato mosusu nde bakokanga ceinture,
na wengine watakupeleka mahali popote watakako,
bamosusu bakomema yo esika nyonso oyo bango moko balingi,
kwa sababu hautakuwa tena na ile nguvu.
mpona kozala na makasi lisusu te.
Ikambidi kujua kumbe nitakufa niko mzee.
Yango wana etindaki Pierre koyeba, nakokufa naza paka.
Unajua mtu anapokuwa mzee hapa,
Soki oyebi moto akomi koko lokola na mboka oyo,
watu ambao wanatumika kwenye sehemu ya kuchungia wazee, unajua
bato oyo basalaka ba place oyo ya kobokola bakoko,
wengi wanalazimishwa kukaa pale
bamosusu bapesi bango permission vanda awa,
na wanakula chakula chenye hawakuwa wanapenda.
mpe alie bilei oyo alingaki te.
Hauna shua,
Oza lisusu na choix te,
ni lazima utakula chakula kimepikwa.
okolia kaka bilei oyo bato mosusu balambi.
Lakini ulipokuwa kijana hukukubali kufanya hivyo.
Mais ere ozalaki jeune, olingaki ondima te moto apesa biloko nyonso te.
Ulikuwa unakula chakula chochote unapenda peke yako.
Yo bandaki kopona yo moko bilei nini okolia.
Na mtu anapokufa kama matiri,
Mutu soki akufi lokola mosantu,
matiri anakufa na kufia watu.
mosantu vraiment akufaka mpo na bato.
Tuliona jinsi wakina Lumumba na wengine walikufa. Petro
Tomoni ndenge ba Lumumba mpe bato mosusu bakufi,
walijitolea juu ya watu.
bapesaki bomoi na bango mpo na bato.
Huyu Petro naye alijua kwamba atakufa maisha akiwa mzee,
Pierre mpe ayebaki akokufa aza paka,
lakini alijua kwamba atakufa kabisa kama jinsi yeye peke yake aliomba kifo. Aliomba kufa kama Yesu Kristo, kama shujaa.
ayebaki akokufa lokola Yesu Kristo alingaki, asengaki ye moko akufa lokola mokonzi.
Na alijua siri nyingi kwa Yesu Kristo kwa sababu alikuwa karibu naye.
Ayebaki ba secret ebele mpo azalaki penepene ya Yesu Kristo.
Labda na wewe hujui zaidi siri zako kwa sababu humjongelei Yesu Kristo.
Ntango mosusu yo oyebi ba secret na yo te mpo oza penepene ya Yesu te,
Ndio maana hujui gharama yako ni nini.
oyebi ba don na yo te.
Lakini ukimjongelea Yesu Kristo
Mais soki okomi penepene ya Yesu, okoyeba don na yo eza nini,
utajua gharama yako ni nini, na utajua kwa nini wamekuita
okoyeba mpo na nini abengaki yo,
na kwa nini Yesu alikuita wewe tu,
mpo na nini Yesu abengaki kaka yo,
lakini hakumuita yule.
mais abengaki moto mosusu te.
Petro si walikuwa saba hapa?
Pierre azalaki 7.
Kwa Kwa nini Yesu Kristo alimuuliza yeye tu
Mpona nini Yesu atunaki kaka ye mpe azongeli ye mbala misato?
na akamrudia mara tatu? Kwa nini asiulize wengine nao?
Mpona nini atuna bamosusu te?
Je, na ninyi mnanipenda?
Mpe bino bolingi nga?
Kwa nini hakugeuka muulize Yohana, na wewe unanipenda?
Mpona nini abaluki epai ya Yohana te kotuna yo olingi nga?
Lakini alikuwa akizunguka anamrudia
Me abandaki kobaluka, azongeli kaka Pierre trois fois.
mara tatu. Nafikiri tungelikuwa sisi kama tumesikia wivu
Soki ezalaki biso, tolingaki toyoka zuwa,
na tungeanza kusema sasa, kwa nini sasa anamuuliza yeye tu?
tolingaki tobanda koloba mpona nini kaka ye moko, kaka ye moko.
Yaani hii miaka yote sisi tunaenda tunatembea na yeye, yeye hatuoni kwamba sisi tunafaa.
Bambula oyo nyonso tozokende na ye, ye amoni biso toza tokoki na ye te.
Na chuki ingeanzia hapo.
Mpe likunya elingaki ebanda kaka bongo.
Na wengine wangeanza na uchawi hivi.
Mpe bamosusu balingaki babanda na kindoki.
Kwetu Afrika watu wanauana kwa sababu mtu mwingine amekuwa amechaguliwa kuwa sijui pastor.
Epai na biso bazoboma mpo na moto mosusu baponi azala pasteur.
Kwa sababu amechaguliwa kuwa sijui kiongozi wa kanisa,
Ntango mosusu baponi kaka mpo na akamba lingomba, ntango mosusu akamba kaka chorale.
kiongozi wa kwaya. Na chuki inaanzia hapo.
Zuwa ebandi wana.
Sasa jamani, nimefanya dhambi gani?
Bandeko, nasali lisumu nini?
Na tunasema kwamba tuko tunaenda safari ya kwenda mbinguni.
Mpe tozoloba toza na mobembo okende na lola.
Sasa unamchukia mwingine kwa sababu anakuwa mtumishi wa Mungu.
Oyini moninga mpo na akomi mosali ya Nzambe.
Sasa tuko tunahubiri watu kwamba tunasema kwamba tunataka wote tuokoe.
Tozoteya bato mpo na bato babongola mitema,
Wao watumishi.
bazala basali.
Sasa na wao unabaki na kinyongo na kuwa na roho mbaya kwa sababu ya mwingine.
Yo okomi na motema ya mabe mpo na moto mosusu Nzambe apamboli azala mosali,
Na kisha unajipiga kifuani kwamba mko mnaenda mnavua samaki.
mpe ozomibeta na tolo oyo tozokende tozoluka bambisi.
Acha kudanganya watu.
Tika kokosa bato, tika motema ya zuwa,
Acha unafiki. Acha roho ya uchoyo.
tika motema ya kopimela.
Kwa sababu ni lazima tupendane.
Il faut tolingana.
Kama mwingine amechaguliwa na Yesu Kristo,
Soki moto mosusu Yesu aponi ye, loba aleluya o, mpe kumisa Nkolo,
sema haleluya na umshukuru Mungu. Kwa sababu Mungu aliona kwamba huyo ndio kazi, hiyo kazi ataiweza.
mpo Nkolo amonaki oyo akokoka mosala oyo.
Na Yesu Kristo aliona kwamba Petro ataiweza hiyo kazi.
Mpe Yesu Kristo amonaki Pierre akokoka mosala oyo.
Iwapo alikuwa anaanguka anguka kila mara,
Ata bongo bandeki kokweya r na r,
lakini Yesu alimpenda tu.
me Yesu alingaki ye.
Sasa ingelikuwa ni mimi, labda wewe ungeanza kushota kidole, huyu juzi hapa,
Soki ezalaki nga, ntango mosusu yo olingaki obanda kotia mosapi oyo lobi
juzi hapa unaona jinsi ametenda.
lobi kuna alobaki boye, aza païen.
Mpagani sana huyu. Ungelijua venye alikuwa anasema jana hapa,
Soki oyebaki makambo abandaki koloba lobi, olingaki opona ye te.
haungelimchagua. Huyu juzi hapa wanamuuliza kama anakujua, anapita anasema kwamba hakujui.
Oyo lobi batunaki, awangani yo, alobi ayebi yo te,
Sasa ndio unarudilia tena kumwambia kwamba achunge kondoo. Huyu ataweza kuchunga kondoo?
nde ozongeli ye lisusu koloba abatela bameme.
Tafuta mwingine, kwa nini huwezi kupima watu wengine?
Luka bato mosusu, okoki koluka bato mosusu te.
Lakini Yesu Kristo alijua.
Me Yesu Kristo ayebaki,
Na alijua kwa nini anamchagua Petro.
ayebaki mpona nini aponi Pierre.
Na wewe nataka nikwambie kwamba
Yo mpe nalingi naloba na yo,
Yesu Kristo anajua kwa nini alikuchagua.
Yesu ayebi mpona nini aponi yo.
Na nataka nikwambie urudi tena.
Nalingi nayebisa, zongela ye.
Kama maisha yako yanacheza,
Soki bomoi na yo eza ya kosakana, zongela Yesu Kristo, zongela Yesu Kristo.
mrudilie Yesu Kristo. Mrudilie Yesu Kristo. Sasa Petro, kitu cha kushangaza,
Makambo ya kokamwa mpo na Pierre,
alipoona kwamba kweli amepata majibu ya kwake,
ere amonaki bapesi ye eyano mpo na mituna na ye,
na alikuwa anajua kwamba Yohana
mpe ayebaki Yohane,
naye ni rafiki wa Yesu sana,
ayokaki Jean aza moninga ya Yesu,
kwa sababu Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Yesu.
mpo Bible elobi Jean azalaki moninga ya pembeni ya Yesu.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba yeye ni mtoto mpendwa sana.
Liloba Nzambe elobi Jean azalaki mwana ya bolingo epai ya Yesu.
Ikambidi Petro kuanza kuuliza, sasa Yohana yeye atakufa, itakuwa maisha yake?
Sikoyo etindaki Pierre abanda kotuna Yesu, Jean akokufa ndenge nini?
Yesu, ulishaniambia mambo yangu, sasa huyu naye Yohana naye itakuwa rafiki yake?
Yesu Kristo, si oyebisi makambo na nga, sikoyo ndeko na nga akokufa ndenge nini?
Akamwambia hayo hayakuhusu.
Yesu ayebisi yo, wana etali yo te,
Angalia mambo yako.
tala ya yo moko.
Ndio maana wakati mwingine sisi na sisi tunapenda sana kuingilia mambo ya watu wengine.
Yango wana ere moko biso tolingaka kokotela bato mosusu.
Ya kwako yanakushinda,
Ya yo ozokoka te,
unatafuta kujua siri ya watu wengine.
olingi oyeba basekre ya bato mosusu.
Fuata mambo yako.
Tala ya yo moko.
Yesu alimwambia mambo yako.
Yo mitala yo moko, tala makambo na yo.
Kifo atakacho kufa hakikuangalii.
Liwa oyo Jean akokufa etali yo te.
Kama atakufa yuko mzee, kama na yeye hata kufa kama shujaa kama jinsi na wewe utakufa,
Soki akokufa aza paka, soki ye akokufa lokola elombe te, lokola ndenge yo okokufa,
haikuangalii.
etali yo te.
Basi mambo historia ikaishia.
Mpe maloba esilaki bongo.
Na akamwambia
Mpe ayebisi ye,
nifuate tu.
landanga tokende.
Basi akamfuata.
Mpe Pierre alandi Yesu.
Na wewe swali langu nani sasa nataka kurudi kwako. Swali langu ni hili.
Ngai nalingi nazonga epai na yo, mituna eza boye.
Je, unataka upokee bahati ya pili?
Olingi ozwa chance ya mibale?
Wala unataka upokee bahati ya tatu?
Olingi ozwa ngolu ya mibale obi ya misato?
Labda unajua kwamba unaona kwamba dhambi zimekuzunguka zimekuwa nyingi.
Ntango mosusu omoni oyo masumu ebaluki nga ekomi ebele.
Kuna watu wameua watu jamani.
Paza bato oyo babomi bato.
Na kuna watu walitendea watu wengine unyama.
Paza bato oyo basali bato mabe mabe makasi.
Na kuna watu wengine walitenda dhambi za unyama.
Paza bato mosusu basali ba masumu oyo ya makasi.
Mpaka wanaanza tu kuona ni giza machoni mwao.
Ba masumu wana eza kaka lokola televizio ezoyela bango filme na motema na bango.
Na jinsi ya kutengeneza anaona kwamba haiwezekani.
Ndenge ya kotubela azomona ekokoka te.
Lakini nakwambia kwamba ungali na bahati.
Me nayebisi yo, oza nanu na ngolu, yamba Yesu Kristu,
Pokea Yesu Kristo. Mgeukie na umwambie Mungu natubu.
balukela ye, yebisa ye Nkolo nafukami,
Na Mungu atakusamehe makosa yako yote.
mpe akosokola yo, akolimbisa yo masumu na yo nyonso, mpe akopesa yo molimo ya sika, mpe okotelema ngwi,
Na atakupa roho mpya. Na utasimama imara. Na atakupokea tena kifuani kama jinsi aliweza kupokea Petro.
mpe akoyamba yo na tolo na ye lokola ndenge ayambaki Pierre,
Na kukwambia chunga kondoo zangu.
mpe akoyebisa yo batela bameme na nga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nkolo ezwa lokumu.
Mungu akubariki ndugu.
Nzambe apambola yo ndeko.
Ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko mahali hapo nasikia kwamba kweli nimelemewa,
Soki oza na ndako, soki oza esika oyo oyoki a ngai nazokoka lisusu te,
naomba angalia msalaba wa Yesu Kristo.
nayebisi yo tala ekulusu ya Yesu Kristu,
Na umwambie Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu.
mpe yebisa Nkolo limbisa masumu na nga.
Na unyoshe mkono wako mahali ambapo upo.
Tombola liboko na yo place ozali, yebisa Nkolo limbisa nga, na wangani yo, nasaleli yo masumu, me lelo natubeli, nasengi bolimbisi, mpe Yesu Kristo akolimbisa yo.
Umwambie Yesu, nisamehe. Nimekukana, nimekutenda dhambi, lakini natubu. Naomba unisamehe. Na Yesu Kristo atakusamehe. Na ya kale yatapita.
Ya kala ekoleka,
Ona, tazama, yote yatakuwa mapya.
nyonso ekozala ya sika.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Amen.
Amen.
Basi tuombe Mungu.
Tosambela.
Weka mkono wako mahali popote unasikia kwamba kweli, ikiwa uko katika nyumba, ikiwa uko sijui wapi kwenye kazi, mahali popote unapatikana,
Tia loboko na yo. Soki oza na ndako, soki oza na mosala, soki oza na motuka, place nyonso ozwami, tia loboko na yo na tolo na yo,
weka mkono wako kwenye kifua chako na umwambie Yesu Kristo akubadilishe na akusamehe.
mpe yebisa Nkolo na yo alimbisa yo mpe azala na yo.
Na ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono wako na nafasi ambapo unasikia kwamba unaumwa,
Soki yo ozoyoka maladi, tia loboko na yo place oyo ozoyoka ezoswa yo,
ili Yesu Kristo akupatie uponyaji,
mpo Yesu apesa yo lobiko,
kwa sababu tunajua jina lake linaponya.
mpo toyebi nkombo na ye ebikisaka.
Tuombe Mungu.
Tosambela.
Mtakatifu Bwana majeshi,
Nkolo mokonzi ya bakonzi,
saa hii tuko mbele ya macho yako, tunasema Mungu,
ere oyo toza liboso na yo tozoloba Nzambe,
takasa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
sokola moko na moko aza na esika oyo,
Takasa kila mmoja ambaye yuko nyumbani.
sokola moko na moko oyo azwami na ndako,
Takasa kila mmoja ambaye yuko kwenye kazi mbalimbali, katika shughuli mbalimbali, katika ndege, katika safari.
sokola moko na moko oyo aza na misala ya ndenge na ndenge, na kati ya ba activité ya ndenge na ndenge, azala na kati ya motuka, na kati ya mvio.
Mungu kubali kumgusa
Nzambe kita osimba
na uweze kumwambia ya kwamba unampenda.
mpe yebisa ye olingi ye,
Umwangalie na umuulize, je, wanipenda?
mpe tala ye, otuna ye, Ya solo olingi nga?
Na akikubali
Mpe soki andimi,
apate uponyaji na apate kukurudia wewe Mungu, na atende kazi yako,
azwa lobiko, azongela yo Nkolo, mpe asalela yo misala Nzambe.
na aanzie upendo wake mahali ambapo alianzia mwanzo.
Abanda bolingo na yo na place oyo abandelaki avant.
Na ikiwa yeye hajawahi kuokoka,
Mpe soki ayambaki yo nano te Yesu,
apate kujua ya kwamba hakuna
ayeba baza moto mosusu te
ambaye anaweza kumsamehe na kuweza kumponya,
oyo akoki kobikisa mpe kolimbisa ye,
na hakuna njia yoyote ya kufika mbinguni isipokuwa ni jina lake Yesu Kristo.
mpe na aza na kombo mosusu te oyo kokotisa ye na lola soki kombo na yo te Yesu Kristo.
Acha waguse upindo wako
Tika basimba elamba na yo mpe babika,
na wapate kupona, wapate kupona kiroho pia kimwili.
babika molimo mpe kinzoto.
Wagonjwa wale ambao wamegonjwa muda wa miaka ya kutosha,
Bato oyo babeli bambula na bambula,
naomba Mungu kubali kuwagusa
Yawe nasengi yo kita osimba bango mpe bazwa lobiko.
na wapate uponyaji. Nguvu za giza tunaziharibu kupitia jina lako.
Makasi ya molili tobebisi yango na kombo na Yesu Kristo.
Nguvu za giza ambazo zimeweza kuwafunga
Makasi ya molili oyo ekangaki bango
kwa kuvuta bangi,
mpo na kolanda masumu, mpo na komela masanga mpe cigarette,
kwa kuvuta sigara, kwa kulewa vileo vingi,
mpo na kolangwa bilangwa ndenge na ndenge.
Mungu waponye
Nzambe bikisa bango,
na wapate uponyaji kutoka kwako
bazwa lobiko euti epai na yo na kati na kombo na Yesu Kristo.
kupitia jina lako Yesu Kristo. Naomba na imani ya kwamba watapona
Tosengi mpe na kondima ya bakobika
kwa imani ya kila mmoja,
na kati ya kondima moko na moko,
na kwa imani yangu najua ya kwamba watapona
mpe na kati ya kondima na ngai nayebi bakobika koleka na kombo na Yesu Kristo.
kupitia jina lako Yesu Kristo. Takasa mahali popote wanaumwa,
Sokola bango na place nyonso bazobela, sokola mabota, sokola mabala na bango.
takasa familia zao, takasa ndoa zao. Naomba hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo, uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru mfalme wa amani.
Tosengi na kombo na Yesu Kristo. Yo oza mobikisi mpe Nkolo na biso.
Amen.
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 Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.